Fikiria mbele, nyuma. Nyuma kuna nini, mbele kuna nini? Yule mbona ni msichana mwelewa.
Yaani mpaka sasa hivi ni akili inakuja. Tutakuwa nimemkosea sana.
Umemkosea sana, trust me. Ushauri wangu, rudi muombe msamaha.
Yaani hapa hata akili haiji kabisa. Da.
Rudi muombe msamaha. Kwa ushauri wangu, kama unataka mazuri mbeleni, rudi muombe msamaha.
Yeah.
No option. Unajua maisha yetu. Sasa mtu ana pesa anakupa zawadi ya milioni 1, sijui milioni ngapi,
Nimekosea sana, nimekosea sana.
unampata, umemkosea sana. Sana.
Sasa azikoma sasa nipigie simu sasa hivi. Kwa muda ungapi?
Kwa sio lazima sasa hivi. Sio lazima sasa hivi. Yule ndio kwako, mpigie simu anytime, mweleze bana vipi. Sawa, anakusikiliza ba. Sikiliza. Ila cha msingi muombe msamaha.
Ndugu yangu, nakushukuru sana kwa ushauri wako nimeelewa. Mimi bila wewe hadi leo hii sasa nimeelewa.
Wewe ni rafiki yangu bana. Wewe mimi kwa ushauri wangu fanya hivyo.
Nini?
Usipofanya hivyo mimi sijui nikusaidie.
Angel. Angelo.
Ongea shida yako nakusikiliza.
Angel, natambua nimekosa sawa. Kama mimi nipo hapa kwa ajili yako wewe. Angel, naomba unisamehe mpenzi wangu. Angel, sinaongea naye. Angel, I'm sorry.
Achana na mimi, usinishike, ongea nakusikiliza.
Nimekosa mpenzi wangu, naomba nisamehe.
Romy, please.
Unajua, nisikize basi Angel, naomba nisikilize sawa. Nimetambua kosa langu vipi hivi watu sana. Unanielewa? Vile vile binadamu. Naomba nisamehe.
Usinishike. Hey, don't touch me. What's wrong with you? Don't touch me. Ongea.
Angel, naomba nisikilize sawa. Mimi nimekosa sana, nimekosa sana, sawa. Basi tambua kosa langu. Unanielewa? Mimi naumia kwa ajili yako. Naomba nielewe basi baby. I'm so sorry. Basi napiga tagozi basi niko ndani. Sawa. Naomba nisamehe. Mimi nimekosa sana, ndio maana niko hapa. Tena wapi niacha? Ndio. Wewe ndio unipendaye.
Romy. Kwani mimi sikukwambia kama nina mume Romy? Sikukwambia wewe?
Sawa, uliniambia.
Kumbe ni nini?
Baby, ndio maana nimekosa, ndio maana niko hapa.
Kwani kuna kitu gani ambacho sikufanyii wewe? Ah?
Sawa, nakubali, nimefanya vile sana. Ndio maana niko hapa mpenzi wangu, nimekosa. Nisamehe basi Angel, nisamehe basi. Eh? I'm sorry, nisamehe. Naomba nisamehe.
Giza la usiku linaongea, kilio cha roho hakijifichi. Mapenzi yangu yanapotea taratibu, hofu nayo inachoma kama sindano. Moyo mzito unalia, unalia, nina tamaa lakini sina njia. Niache nianguke, niache nipotee.
Wewe Romi, nifikiria ni huyo. Eh? Utanikisa majambazi jamani, nani huyo tena?
Hii huzuni ni ngoma isiyoisha.
Nakwambia azidi kufungua ni dharau. Nyumba yangu kuna dharau.
Njia za mawe, miguu yangu imechoka, ndoto zangu zimejaa vumbi.
Ah, samahani. Nani mwenzangu nakusaidia nini?
Sauti zako bado zinanifuata, lakini upendo ni
Bwana mdomo,
Lazima nikuulize ni nani, sikufahamu.
twende kwanza ndani, utajua uko huko.
Nauliza, je, kuna mwisho au ni mwanga wa uongo mbele?
Alafu funga kwanza geti.
Na?
Moyo mzito unalia, nalia, nina tamaa lakini sina njia.
Eh, ah. Hebu nisikilize kwanza bwana, nisikilize. Sikia. Huko huko ulipo supermarket huko, nunua kila kitu kinachokuhusu, change baki nayo. Huku usije, sawa? Mwenye mjengo karudi. Eh, karudi kwa mimi sitaki chochote, naomba usinipigie hata simu. Mimi ndio nitakutafuta wewe. Kwa naomba sasa mimi naomba uniache. Sawa? Usiniharibie unga wangu, tulia kama moja. Sawa? Eh, afu wengine nimeja kwenye mimi. Ndio na sijui wapi.
Wife. Wife.
Yes, baby.
Surprise!
Wow. Baby, jamani. Sio kwa surprise hiyo.
Baby, hujafurahi?
Nimefurahi jamani.
Nakumisi.
Nakumisi pia.
Vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Naona.
Tabia mbaya hiyo.
Sasa kwanza vitu ndani.
Mimi mpaka nimeshangaa kuona.
Surprise hizi. Taratibu ya vitu kama hivi.
Tutauana wewe.
Wewe.
Uniambie kwani unanifanyia hivyo mwenzio.
Samahani. Hivi yule kijana alikuwa pale getini ni nani?
Kijana?
Eh. Geti kubwa la kuingilia hapo chini.
Ah, ndio namsemea Romi. Romi si ni huyo hapo?
Ya, ndio huyo.
Romi, my husband. Alikuwa huko nje kama alikwambia. Baby, Romi. Washangazi yangu kule Buru kule, upande wa bibi yangu. Upo huko?
Romi, mtoto shangazi yako kutoka kule Mboro. Hivi Maria, naona mimi ni kitu kidogo sana eh?
Hamna mume wangu. Ni hivyo kama nilivyokuambia, si ndio Romi yako tu umefanya
Hamna, siongea, mimi tu nimemkaribisha tu aingie ndani.
hivyo tu.
Maria, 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 mwanamke ulifanikiwa kuteka moyo wangu, nikakuchukua, nikakuoa, nikakuleta hapa nyumbani tuishi kama mke na mume, tusaidiane maisha. Huu ndio upumbavu unaonifanyia katika nyumba yangu kwa muda wote ambao mimi sipo, si ndio?
Mbona naona vibaya? Kama nilivyokuambia, hamna chochote kinachoendelea.
Maria, mimi sio mtoto mdogo. Kuna kitu nimekinoti toka nikiwa naingia katika mji huu, na unafahamu fika ya kwamba mimi na uwezo mkubwa sana kusoma psychology ya mtu.
Umefanya nini bwana?
Mimi tu nimemkaribisha karibu ndani.
Eh, hivyo tu, hana shida ni yake sasa ndio hivyo unakuwa ni
Maria, mtoe kijana, mtoe kijana,
Nenda tu. Nenda tu.
kijana potea, mtoe kijana,
Nenda tu. Nenda. Nenda.
nasema mtoe kijana.
Nenda jamani.
Sababu
Ah,
katika maisha naona jinsi gani
Giza la usiku linaongea, kilio cha roho hakijifichi.
naweza nikapenda
Mapenzi yangu yanapotea taratibu.
tarajia kwa sababu ikawa na hospitali haikuwa katika fikra zangu. Nilikuwa tayari kugombana na mtu yeyote yani.
Naomba unisamehe sana. Hapo leo hii ambayo unisamehe.
Keo yule pale. Thomas. Yaani unaonyesha wazi kwamba wewe hujajifunza sasa. Bado tu ipo kichwani mwako, si ndio? Ah, wewe hujajifunza. Yaani hilo funzo alokupa wewe kutopokea simu yako, na hata akija sasa hivi utampokea. Kwa sababu nakufahamu wa mapenzi tu, kwa sababu ya mapenzi tu utampokea. Umemtafuta nyanja zote, hujamuona. Saa hizi nakwambia hapo mkeo yule pale umeanguka ghafla. Wewe kwani yule mwanamke amekupa nini? Wewe amekupa nini? Na mimi nilijua tu, nilijua hili.
Sijastuka kwa maana ya kwamba amna hatari. Nimestuka kwa sababu nimetaja mtu ambaye ni hatari sana katika maisha.
Hivi mwanamke kweli aliyefungwa anaweza kumzimia mumewe si akakaa nje ya nyumba yake wiki mbili bila mahusiano yoyote eh? Na mimi nilijua hili, nilifahamu kwa sababu mwanamke aliyefunzwa huwezi kuwa vile. Hii ni aibu yangu mimi pamoja na wewe, si ya kwako peke yako, ni ya ukoo mzima, ni mkosi. Aya, mfano saizi mtu akuulize mwanamke akakukimbia ndani kwa sababu ya nini, utamjibu nini? Mwanaume kijana unakimbiwa ndani kwa sababu ya nini? Mwanamke unampa mapenzi yote. Haya, sawa, kwa nini kakukimbia?
Mimi kuna kitu ambacho nimewahi kukifanya wewe hujui. Mimi nimeishi na wewe miaka mingi sana. Kuna jambo ambalo limenifanya likawa siri kwako. Sasa ulikuwa huoni namna gani mimi namjali ndo mwanamke, namhendo, nafanya kila kitu hadi vile ambavyo viko nje ya uwezo wa mwanaume kufanya. Nilikuwa nafanya kwa ajili tu ya kumridhisha ya kwamba kutambua kwamba mwanamke unatakiwa umjali, asipate shida, asihangaike. Nimejituma, nimejitesa, nimejinyima kwa sababu ya mwanamke. Lakini kwamba yule sio chaguo langu sahihi, ndio makosa, nimeteleza, ni binadamu, lakini nimejifunza, ninaichukulia kama ni somo katika maisha. Sasa mimi mapungufu yangu yako wapi, ndugu wangu? Mimi nafikiri ni tabia zake, ilikuwa sio sahihi kuwa na mimi, ila mimi nilikuwa sijajua kama kweli huyu mwanamke sio chaguo langu, yaani nilikuwa sijajua, unaelewa? Lakini mimi nimetekeleza wajibu wote wa mwanaume anaotakiwa kufanya, kila kitu, hata vile ambavyo vimeonekana kwamba huyu mwanaume hajielewi, mimi nimefanya. Wewe mwenyewe ni shahidi. Wewe mara ngapi umekuwa ukinitukana mimi, ukiniona mimi ni bwege sijielewi kwa sababu yule mwanamke ni mara ngapi?
Utafuta mwanamke wa kuishi naye, sio mwanamke wa ndoa. Lazima tutambue kwamba kuna mwanamke wa kuishi naye hapa. Mwanamke eleweki. Eh? Tatizo lenu ninyi wanaume, tatizo lenu ni moja. Mnasahau mila na desturi zenu, mnakiuka miko yenu. Kama yule mzee alikuwa anazungumza pale nyumbani kipindi kile, mwanamke anataka aishi hivi hivi na hivi na hivi na hivi, na kwenye ndoa kuna miko hii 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 na hii na hii. Kama utafanya hivi itakuwa hivi, na kama itakuwa hivi utafanya hivi, lakini wewe umesahau miko yote, na hiyo ndio sababu iliyopelekea mwanamke akudharau, akuone si kitu, mpaka kiasi cha kukimbia ndani ya nyumba.
Ya, nakubali. Inawezekana kweli kuna na kupitia imenifanya nitembee kwanza niweke akili yangu sawa.
Ah, subiri. So uende ndani ukaninyonge. Hilo hilo mimi nakujua bro. Wewe bro ukishapenda tu tatizo lako ni. Ukijinyonga hapo utakuwa mkosi wewe.
Ni mkosi kabisa, na sio ukosi wako tu wewe peke yako. Ni ukoo wetu mzima. Isifikie hatua kumfanya kanda ukajinyonga au unywe kidonge au ufanye chochote kile ukajizuru kwa sababu ya mwanamke. Kwa sababu hiyo kauli yako, mimi nasisitiza hiyo kauli yako.
Kwa haya ninayoongea hapa na ushahidi nayo, full ushahidi. Ndivyo kwa nje nilitrack mawasiliano yako na full information zake. Nataka nikuonyeshe message yako moja baada ya nyingine.
Mimi sikupanga kufanya hayo makamu. Nilishawishiwa tu. Acha kijana bwana mundani. Mama senda dola mleta anipe maliwazo kwa kipindi chote ambacho ya huko. Lakini nakupenda sana mume wangu. Lakini nisamehe mume wangu kweli, sasa shetani ndio alinipita mimi.
Yaani mimi nimekuacha hapa, nimekupa kila kitu ulichokuwa ukikihitaji katika huu mji, katika hii nyumba. Usinishike. Tafadhali usinishike. Kwa taarifa yako, hii simu hakuna chochote nilichowahi kufanya. Chochote kile juu yako hakuna. As long as umenihakikishia kweli uchafu wako, firauni wako umeufanya katika nyumba yangu kipindi ambacho mimi sipo, unahisi nitakupata vizuri? Unafikiri mimi nilivyokuwa kule nje sikuona wanawake ambao ni wazuri, ni warembo kuliko hata wewe, lakini nilikuheshimu na ndio maana nilikuweka hapa, nikakupa kila kitu kitakacho. Nikakupa uhuru ambao umeshindwa kuutumia.
Naomba, nakupenda, naomba usiniache.
Si ndio? Si ndio?
Nakuomba.
Sababu ushaniambia ukweli, utavuna ulichokipanda.
Mume wangu nakuomba.
Toka.
Naomba mume wangu.
Toka.
Hebu kumbuka basi ahadi ya wazazi wetu.
Ungekuwa unayajua hayo yote.
Naomba mume wangu usiniache. Sina wazazi, mwenzio mume wangu niache.
Ungekuwa unayajua hayo yote.
Amesema pale mume wangu nakupenda, mume wangu umenitoa wapi?
Toka.
Nani mimi nitaka